BANUUSIRAAJ Madrasa. Leo katika BANUUSIRAAJ Madrasa TV nitakuwa najibu swali la wanafunzi ambao walikuja wakaniuliza, Sheikh, katika usomaji wetu katika kitabu cha Fiqh Sunna Linnisai tumekuta moja ya majina yaliyokuwa haramu kuwaita watoto zako ni jina liitwalo Jureji. Lakini kuna hadithi ya Mtume inayomuelezea mcha Mungu ambaye anaitwa Jureji, lakini wao wakasema swahaba wa Mtume aitwaye Jureji. Nikilijibu swali lao kweli, kwanza jina Jureji na jina Juraij ni vitu viwili tofauti. Na pia Jureji alielezewa katika hadithi ya Mtume akimuhistoria hakuwa swahaba, isipokuwa ni moja ya watu wema waliopita katika zama za Bani Israili. Huyu Jureji alikuwa ni mfanya ibada mkubwa sana anayejulikana, ambaye aliamua kujitenga na watu wake na akaenda kujenga jumba sehemu akawa anafanya ibada. Alishawahi pewa mtihani na mwanamke, na sababu ya mtihani huu ni kwamba mama yake alikuja akiwa ana shida zake na mwanaye Jureji. Alivyomwita Jureji, Jureji akafikiria, mimi nina swali, niko ndani ya ibada, mama yangu na ibada, kipi bora? Jureji akaendelea na ibada. Mama yake akamwita, akaendelea kumwita kwa muda mrefu, lakini Jureji hakuitika. Mama yake akaondoka. Pia akarudi siku nyingine akamwita Jureji, vile vile hakuitika. Kwa kuwa Jureji hakuitika, mama yake alipandwa na hasira, akasema, Mungu akupe mtihani wa kuambiwa kwamba umezini na mwanamke. Hii ilikuwa ni hasira ya mama yake. Basi ni kweli ikatokea mwanamke mmoja alikuja akawa amempa mtihani Jureji, lakini Jureji kutokana na imani yake alishinda mtihani huu. Yule mwanamke hakuridhia, kwa sababu yeye ilikuwa ni ada yake kufanya vile, kuwapa wanaume mitihani wale ambao wanaonekana ni wacha Mungu. Akaamua kwenda kuzini na mchunga mbuzi. Kisha akaja baada ya kupata mimba, akawaambia wanakijiji kwamba mimba ile ni ya Jureji, na alivyozaliwa mtoto akawaambia mtoto huyu hapa, mtoto wa Jureji. Wanakijiji walipandwa na hasira kwa sababu anaonekana ni mcha Mungu na kajitenga na watu, hataki story na mtu, alafu inaonekana anafanya machafu. Wao walivyofika walianza kubomoa kile kijumba cha Jureji, hawakutaka kuingilia hata mlangoni. Walivyomaliza kuibomoa ile nyumba ya Jureji, wakamchukua Jureji na kuanza kumpiga. Jureji akawaambia, kwani kuna jambo gani? Wao wakamwambia, wewe unajifanya mcha Mungu kumbe mzinifu. Jureji hakujibu lolote, aliwaambia, naombeni ni swali. Jureji akaswali rakaa mbili. Baada ya hizo rakaa mbili alizoziswali Jureji akamwomba Mwenyezi Mungu, naomba uthibitishe kwamba kama kweli mimi nimelifanya hili au sikulifanya. Jureji alivyonyanyuka akaenda moja kwa moja kwa yule mtoto aliyekuwa mdogo kabisa, hana hata siku tatu toka kuzaliwa kwake. Akamuuliza, ya walad, ewe mtoto, man abuka, ni nani baba yako? Mtoto akajibu, baba yangu mimi ni mchunga mbuzi. Baba yangu mimi ni mchunga mbuzi. Watu hawakuhitaji ushahidi tena, mtoto wa siku tatu anazungumza. Watu wakawa wamekubali na watu wakamkubali Jureji, Na watu wakamuomba Jureij wamjengee nyumba ya kufanya ibada ya dhahabu. Akasema, naombeni mnijengee ile ile nilikuwa nikifanyia ibada. Na Jureij huyu aliyemuhadithia Mtume aliendelea kufanya ibada katika kijumba kile alichokuwa akifanya ibada mpaka kufa kwake. Lakini haijathibiti kwamba Jureij aliishi nchi gani, ila Jureij alikuwa ni katika kizazi cha Banu Israili, na tunajua Banu Israili wanatoka Mashariki ya Kati. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama alikuwa haishi Palestina, basi alikuwa anaishi miji ya karibu na Palestina, kwa sababu ndiko anakotokea Banu Israili. Na haijathibiti kwamba Jureij huyu kwa ufanyaji wake huu wa ibada kwamba ni nabii au ni miongoni mwa rusuli. Haijathibiti hivyo, isipokuwa hadithi inatuonyesha kwamba Jureij alikuwa ni moja ya watu waliokuwa wacha Mungu na wafanya ibada kweli kweli. Wabillahi.